Mwananchi, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani. Nguvu mashinani.
Kwa wale Waislamu, salamu alaikum. Kwa wale Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa hayo
Nani?
salamu,
Wanasema ni mvua, mvua.
mimi kama Dan Rai, the Prime Minister of Bunge la Mwananchi, kwanza mpokee salamu za rais wetu Lawrence Oyugi. Ya pili, mpokee salamu ya patron wetu anaitwa Jaoko Buru. Na ya mwisho mpokee salamu za Rais William Samoei Ruto. Na nikianza, Spika amesema vizuri, mimi sijakuja hapa kupiga siasa. Mimi nimekuja hapa, mkiniangalia ni ajenda ya bunge. Ajenda ya kwanza, tunatafuta partnership na Ministry of Health ya blood donation. Tunataka nyinyi wote vile mkiwa hapa mkiwa ambassador. Miss wewe ukiwa mtaa yako una organize watu, tunaenda kufanya blood donation under the office of Honorable Jaoko Buru, the advisor to the president. Na wewe unapata yako kidogo. Sio ni maendeleo? Na mbona mpigi makofi? Ya pili, tuko na proposal na serikali.
Sikizeni, sikizeni, sikizeni.
Na hii proposal iko under the Ministry of Agriculture. Tunaongelea historia ya food security. Hatuwezi kaa hapa kila siku bila agenda. We must have something to do, si ndio? Na hiyo empowerment kwa ofisi yangu kama Prime Minister, hiyo ndio tunasukuma na Rais Lawrence Oyugi. Na mimi niko na agenda tatu nataka kusema kwa ufupi, Mr. Speaker.
Sema, sema.
Agenda ya kwanza, wakati Lawrence Oyugi alichaguliwa, kuna zile mkakati tuliweka mingi. Na ile mkakati wananchi walikuwa wanasema empowerment. Sisi wenyewe tunaangalia barabara vile tunaweza fikia rais, ili vile wale mlienda Jacaranda wakienda, vile watu wa Westland wakienda wakipewa empowerment. Hii empowerment tunawaambia kila siku, na nilikuwa nasema hapa, rais alisema tunatoka chini tukienda juu. Mimi hata saa hii kuna wengine watapata pikipiki, wengine watapata mkokoteni, wengine watapata troli, wengine watapata zile kazi ile wako nayo profession, si ndio? Na hiyo zote ni hiyo ndio tunaita empowerment. Na hiyo ndio tunakuambia hata mimi tunasukuma karibuni hapa, hata hii mwezi before ishe. Before hii mwezi ishe, nataka hii iende on record. Kuna empowerment utapata hapa mingi sana. Hatutaki tukuje hapa na hata tukiongea na patroni wetu Jaoko Buru, niliwaambia pale ukienda saa 3 asubuhi unapata watu. Ukienda saa 6 asubuhi unapata watu. Saa 8, saa 10, saa 11 hadi saa 12. Na nikamwambia wale si wanakaa kwa sababu kupenda kwao, ni ile ajira imekosekana. Na yeye mwenyewe akasema na ile uwezo, kwa sababu ule ni mtu anaona rais kila siku na ni kiongozi. Kwa wale nimeona wengine wametembea hapa kwa hizo ofisi watakwambia ule ni mtu anaona rais kila siku because lazima advise rais livelihood na economy. Ndio akatuambia yeye ataweza vile naweza. Round hii tulimaliza historia handouts.
Bunge
Hii story ya handouts tulimaliza. That watu wengine wanaenda kwa boardroom kuchukua sijui 100,000, sijui wanaenda kuchukua 200,000, wanakuja wanawapatia hapa 200 sijui 100. Hiyo tulisema imeisha. Na kama kuna wengine bado wanaenda kwa ofisi kuenda kutumia jina ya bunge, hiyo tulimaliza.
agriculture wanadunga mbegu,
Sisi tunataka ule kiongozi akikuja hapa,
wanadunga mbegu, hiyo mbegu ikimea
Cheki oya,
Kelele, kwani bado unajua kuvuta bangi?
tunataka wale watu wakikuja hapa au viongozi wakikuja, watu waambie wamekuja na empowerment inatoshana ngapi?
Ukisikia utasikia ni mtu wa tu one term.
Watu wangapi wanaandikwa kazi? Watu wangapi wanapewa pikipiki? Watu wangapi wanapewa vitu za kinyozi? Watu wangapi wanapewa vitu za kawo? Si bunge hiyo ndio maendeleo tunataka. Na hiyo ndio tulisema ile wakati tukikampeni lazima tuta transfer ikuwe actual thing.
Anangoja Kikuyu ongea wewe.
ndio bunge la mwananchi.
Ya pili, nikimalizia Mr. Speaker,
Huyu aongee mimi niende.
mimi nikiwa hapa kama Prime Minister, kuna watu wengine wanasema oh, tulikimbia mara tulifanya nini.
Akikuyu.
Wacha tu tuseme ukweli Mr. Speaker. Unajua hata sisi pia tunatafuta. Ingekuwa mimi nimetosheleza ile mfuko imejaa, singekuwa natembea hapa asubuhi naamka saa 11 asubuhi na nalala saa 6 usiku. Kwa sababu sisi pia tunatafuta na kampeni ilisha na siasa ilisha.
Can you calculate a question?
Lazima tujue siasa iliisha. Siasa iliisha na that's why tunajaribu kutafuta zile loophole ili
For every 100 bob I get, how much taxes do
Wewe.
kuangalia vile tunaweza empower.
they cut to the government?
Mr. Speaker, nimesikia hakuna siasa na nisiniguzie tu kidogo ya William Ruto.
Na mimi napata ngapi?
In 1 minute.
Hii ni ya William Ruto sasa.
Yeah, waracha tatu. Alafu hiyo 27 bob bado nikinunua kitu nakata.
We only have one instruction.
Wewe. Oya.
Oya, Kome, Kome, tusaidie hapa Kome.
We only have one instruction from the president. Kwa sababu sisi tuko kwa kiti na sisi tuna support serikali.
We have a government to manage our taxes. Our
We nani? Hata mimi nakunyoka kukuliko sawa?
Wewe, nani? Wewe vijana utakimbia. Utakimbia sasa.
Na unyamaze.
Saa hii.
Hata ndio hao wanakuja.
Saa hii. Saa hii. Hiyo nywele tutanyoa. Tutanyoa hiyo nywele.
Tuko na instruction ya William Samoei Ruto. Sisi nikikuja hapa kazi ni kusema tu zile vitu tunafanya. Mimi juzi mtu alikuwa ananiuliza, we Danrai unapiga kelele tuna support William Samoei Ruto. Tuambie William Ruto amekufanyia nini kama Mjaluo? Na mimi nikamwambia nataka kuhesabia watu vitu kama 10. Lakini hapo kwa bunge mimi nitahesabu 5. Unataka kuniambia Rironi hii barabara kutoka hapa mpaka Total that itakuwa ina hizi jam inakuanga hapa. That nakuanga karibu 24 hours tukilala hapo nikienda kuona mamangu Ushago. Kwa sababu William Ruto anajenga, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo. Unataka kuniambia ile ring road William Ruto anajenga huko Nyanza that inatoka huko Sio Port hadi mwisho wa Migori, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo? Unataka kuniambia ile vitu tunaona William Ruto akijenga ile barabara ku expand kutoka Kisumu hadi huko Busia, nipinge kwa sababu yeye si Mjaluo? Unataka kuniambia hii SGR pale itakuwa inatoka hapa Naivasha iende Kisumu iende Malaba, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo?
Barabara zote zilijengwa na Uhuru bwana.
Unataka kuniambia hizi affordable William Ruto anajenga that ina provide kazi, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo? Unataka kuniambia kwa sababu William Ruto anajenga stadium that imeandika watu wengi si wa China, nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo? Hii vitu unatuambia siku hizi hizo tulisikia kitambo, kwa sababu hata Uhuru Kenyatta alikuwa rais, na wakati William Uhuru Kenyatta akiwa rais, mimi kama Danrai na hizi miaka yangu 53, kuna vitu sikuona kwa hiyo hiyo wakati. Hakuna hata stadium Uhuru Kenyatta alijenga hata moja. Saa hii ukienda hata huko Sia level hospital, saa hizi imepandishwa level 5. Inajengwa na inapambwa na stadium inajengwa pale. Nipinge kwa sababu William Ruto si Mjaluo? Sisi tunawaambia sisi tuna support maendeleo, Mr. Speaker. Sisi hatuna agenda ya wendazimu kama Gachagua kupiga kelele. Hizo kelele mingi tutakuja kusikia after 2027. Na kwa hayo machache, Mungu akubariki.
Oya, oya, oya. Ngoja, ngoja. Wewe.
Naomba swali.
Wewe.
Senior.
Oya wewe. Haya, tulia, tulia.
Mimi ni mmoja ambao ana support William Samoei Ruto, lakini kuna vitu ambazo zina affect watu wa kawaida directly na kuna vitu ambazo ni long term investment ambayo inasaidia nchi mzima zote.
Aha.
Now saa hii wakati tunaongea, most tunataka kuongea kwa watu ambao wanakaa hapa Jeevanjee na wanakuja hapa kila siku. So nataka kukutuma mahali uende uongee na Jaoko na President William Samoei Ruto. Next time ukikuja hapa tunaomba ya kwamba you go and negotiate.
Nani oye? Wewe mzee.
Kuna factories ambazo ziko. Kuna factories hapa industrial area, kuna hapa Babadogo, kuna industries. What I want us to do ni hii ni kitu opinion yangu. Why don't you go and negotiate? Maybe each company ipeane one one position moja moja, industrial area ipeane one one position kwa nini moja, then mkikuja msaidie hao watu directly, tusikie ya kwamba hapa ndani tulichukua 1 2 3 people tulipeleka pale na pale na pale.
Hivyo ambia Prime Minister ukweli.
Such that, such that wakati tunaongea we don't talk about vitu ambazo zitasaidia nyumba, but we want it now.
Acha kutupigia stori za jaba.
Na kenye tunataka saa hii ni hata nisipopata hiyo nafasi na mwenzangu mwenye tunakaa naye
Yes, ni kweli nini anamuuliza?
Amepata.
ameenda, na believe siku moja ataniita hapa nitapata hiyo nafasi.
One down.
Hiyo ndio swali yangu.
One down.
Mr.
Hajasema one time, anaongea kuhusu
Haya.
Mr. Speaker,
One time.
Bunge la Mwananchi.
hii pia niko na nini nataka kuuliza.
One time siku
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, huyu ndugu yangu mimi nashukuru sana kwa sababu amesema kwa two term. Sisi tukikampaign hapa na tukijoin na ile rejoin ya William Ruto akikampaign, alisema anainua mtu kutoka chini. Na sisi tulisema hapa we are going to do empowerment. Mi personally nilisema empowerment. Empowerment ile tulisema, tulianza tunasema hizi tunaweza access. Kwa zile kampuni unanitajia, maybe kampuni inataka accountant. Watu wangapi wamefanya accountant hapa?
They are here.
Kuja ulize nani?
Ya pili, kwa hizo company, kila company iko na policy yake. Yes. Na mostly hizo company unapata ni private.
He has answered.
You can't dictate that mtu lazima akuandike. What we can do ni to let us have empowerment, let us have car wash, let us have this thing. Hata kama wewe hufanyi car wash, but kuna mtu umeandika kazi anapata. Mimi wewe unapata na ule jamaa pia anakufanyia pia anapata. That's the empowerment that we need.
Yeah.
Asante sana Mr.
Mr.
Speaker.
Speaker, before ende.
Wewe.
Before ende.
Wacha ulize.
Haya.
Jamaa uliza, wewe anda.
Mimi Bunge Power.
Wanasema rais kwa hapa leo.
Kwa majina ni Joseph Oduor, MP mtarajiwa wa Lang'ata.
Yes.
Leo nimeona Prime Minister, asante sana kwa kukuja. Swali yangu ni at sai 2 months hao vijana mjai waambia, mliwaahidi mtawafanyia empowerment. Na mkienda huko, we know Ingome,
Wamepotea.
Tell us the date.
mkienda huko inafaa waambia hao vijana ati tumeenda hivi, tumetembea hivi na hivi na hivi ndio inafaa ikue. Mimi pia tulikuwa huko na Jaoko na kitu yenye alituambia, sidhani kama ushaambia hao mavijana. What we need is group. Mbona hiyo group hujaiambia hao vijana wa form hiyo nini ili waende huko? Bunge ya Jacaranda ina benefit na hii bunge yetu imebaki tu. Shida iko wapi katika hii serikali yenu?
Haya, sawa.
Jibu hiyo swali.
Tena nashukuru sana ndugu yangu, mimi namjua kama Jawaya eh?
Masafara pia mtaongelewa.
Ye pia amerecognize yeye ni two term.
Kwanza sisi tuliamua
Na mimi na amesema amekuwa huko kwa Jaoko. Na yeye pia anaendanga huko. Akaambiwa maendeleo inafaa kukuja. Si mmesikia ametestify? Mimi nikikaa na kiongozi Jaoko, hiyo group anauliza there's a process that tunafaa kuregister. Na hiyo rais akikuja hapa hatuwezi enda kuregister CBO kama sisi. Tunafaa kuelewana, si ndio?
Yes.
Si tunafaa tukuje tukae hapa tutengeneze rules zetu, si ndio? Constitution yetu eh? Tuandike minutes. Hizo process zote tutakuja kufanya hapa because hiyo CBO wale watu wanaenda on sisi viongozi. But wale watu tunaita wanabunge, let bunge members on the CBO and the process.
Yes.
Si iko sawa? Na hiyo natuambia hiyo story
Dani Rai, wacheni kuwaganganya vijana. Ongea mambo ya siasa ya Kenya, wache hii. Hiyo ni hiyo watu ni werevu nani? Wewe watu ni werevu.
One time.
Watu werevu huwezi ongea hivyo, watu werevu.
Speaker, nikimalizia.
Watu wako na akili.
Nikimalizia hii moja. Mr. Speaker, nikimalizia hii moja. Leo Prime Minister amekuja.
Watu wako na akili.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, niko swali moja ya mwisho.
vijana power.
Oda, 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 oda.
Wewe, haya, ngoja, ngoja.
Sahi ya watu si rahisi.
Watu werevu huwezi ongea hivyo.
Acha kuwadanganya.
Haya, tulia.
Watu wako na akili Dani.
Wewe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Akili ziko, watu wako na akili.
Speaker. Hii ndio swali ya mwisho. Hii ndio swali ya mwisho.
Kesho.
Hii ndio swali ya mwisho.
One time. One time.
Hii ndio swali ya mwisho. Mr. Speaker.
Hata nyinyi mnaenda one time.
Watu wako na akili.
Dan, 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 swali ya mwisho.
Kesho.
Swali ya mwisho.
Hata nyinyi.
Kuja maliza swali, huyu ndio Prime Minister bwana.
Bunge oye! Bunge oye!
Empowerment mnapanga nini?
Ona Speaker.
Mimi
Swali ya mwisho.
Panga ni uongo na mdanganya.
Speaker.
Walitutumia wakamaliza wametuacha.
Speaker. Swali ya mwisho.
Unajua mlitutumia mmemfaidika mmeenda.
Unapiga kelele. Sio tulie wewe.
Watu wajinga.
Swali moja ya mwisho.
Can you please take this question here?
Speaker, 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 huyu ndo Prime Minister. Niko na swali yake ya mwisho.
Swali wewe, wewe.
Mlitumia mkafaidika mmeenda.
Eh?
Ati empowerment miezi 2 hata one time.
Mr. Speaker, hii ni question kwa Prime Minister.
Hiyo watu
Hii swali ni hivi. Eh?
Wewe kijana wewe.
watu wako na akili, wacha kuongea mambo yenu.
Mr. Speaker, Mr.
Wewe nyamaza wewe.
Speaker, ni aje tutakuwa kwa hakika, ni aje tutakuwa kwa hakika na tu trust huyu president ambaye amechaguliwa hapa, ati troli zikitoka 10 zitakuja zikiwa complete 10.
Huwezi tudanganya bana. Sisi ni watoto hapa.
Haya.
Eh? Na nikimalizia, yeye ndo Prime Minister. Yeye ndo Prime Minister. Tunakuomba ukitoka hapa kama Prime Minister, ambia huyo president on Friday. Na huyu ni majority leader amesema, tunataka kumuona hapa bunge, akuja address hao raia.
Lakini kudanganya hiyo wewe. Tunamtaka hapa.
Ruto tutam, tutam, tutam.
Order.
Bunge power.
Order.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
How?
Wewe nyamaza, tunamsikiza nini hiyo majina.
Mimi napendaga kama
Huwezi jifanya tu wewe ndio mwerevu kushinda watu.
By the time ulipe 100, tax imeenda ngapi?
mimi nikiwa hapa najibu swali kama niko prime minister kwa serikali ya Oyugi. Na hii
Walitutumia wakafaidika, wametuacha hivi.
tunaweza enda off camera sasa. Hii tuende off camera.
Kudanganya hapa Kijaoko
Nani?
We will swear
empowerment.
Kata hii sasa, hii kata kata.
We will swear.